Maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu maana yake kugeuka na kuacha yale mambo ya kale na kugeukia mambo ya Mungu aliye hai. Na Biblia inazungumza kabisa, inapozungumza kwa habari ya toba, toba maana yake geuka. Kugeuka maana yake kuacha mambo ya giza na kugeukia ufalme wa Mungu. Biblia inapozungumza juu ya toba, ujumbe huu ni kwa ajili yetu sote, ya kwamba malango ya mbinguni yamefunguliwa kwa ajili yetu na tunaweza tukaingia kwenye hayo malango pale tunapotubu. Tunatubu kwa namna gani? Matendo ya Mitume yanarudi yanatueleza 2:38, anasema tubuni kila mtu mkamwamini na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Bwana. Maana yake toba inafungua mlango wa kuingia mbinguni, na huo mlango uko wazi sasa. Ni mlango ambaye kila anayetaka msuluhu ya maisha yake yaliyoko hapa duniani anatafuta huo mlango. Na kwa sababu ya dhiki zilizoko duniani, watu wanatafuta amani, watu wanatafuta tumaini, watu wanatafuta uponyaji, watu wanatafuta mahali ambapo watapumzika. Amani ya kweli iko katika mlango wa mbinguni. Tumaini la kweli liko katika mlango wa mbinguni. Uponyaji wa kweli uko katika mlango wa mbinguni. Ndiyo maana neno linalokuja, tubu ili ufalme wa mbinguni uingie kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo ufalme wa mbinguni ukiingia havitakuonea tena kwa jina la Yesu.